Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, hebu nikuulize swali.
Bwana, ninakuomba unishike mkono.
Je, unaweza kunizuilia kitu fulani? Hebu niendelee nikuulize swali lingine. Je, kunacho kitu ambacho unaweza kumzuilia Bwana Mungu? Hebu tusome neno la Bwana Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 kifungu cha kwanza hadi cha 18. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachaja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali bali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe. Akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Babagu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfuga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchije mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akanena, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Ibrahimu alimpata Isaka akiwa mzee wa miaka 100. Sara naye wakati huo alikuwa mwenye umri wa miaka 90. Nao wakati huu Bwana anapomwambia Ibrahimu akamtoe Isaka, Ibrahimu ni wa miaka kama 130 hivi, naye Isaka ana umri wa miaka kama 30 hivi. Katika kifungu cha pili tunamsikia Bwana akinena na Ibrahimu, anamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Yaani Bwana Mungu anamwambia amchukue mwana wake wa pekee Isaka, na anahakikisha ya kwamba Ibrahimu ameelewa ya kwamba huyu ni mwana wake wa pekee, na anaendelea anamwambia mwana wake anayempenda, na anaendelea anamtaja jina na kumwambia anataka amtolee Isaka, na anamwambia ya kwamba atamtoa akiwa sadaka ya kuteketezwa. Kama ni wewe, ungekubali? Ibrahimu kama angeambiwa na Mungu ya kwamba angeweza kujitoa badala ya mwanawe Isaka, angefanya hivyo. Angejitoa yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa anampenda Isaka sana. Lakini hakupewa hiyo nafasi. Jambo la kushangaza ni kwamba Ibrahimu alimtii Mungu. Na ni kitu gani kilimsaidia kuweza kumtii Mungu? Hebu tusome waraka kwa Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 17 hadi cha 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kile ambacho kilimfanya Ibrahimu amtoe mwanawe wa pekee Isaka ni imani. Alikuwa na imani, alimwamini Mungu na aliamini ya kwamba Bwana Mungu alikuwa na uwezo wa kumfufua Isaka. Yaani hata kama angemchinja na kumuua, Bwana Mungu angemfufua na kuuendeleza mpango wake wa kumbariki. Na kuna jambo ambalo Ibrahimu alikuwa akikumbuka. Hebu tusome waraka kwa Warumi mlango wa 4 kifungu cha 18 na cha 19. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba ya mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Ibrahimu alipokuwa mzee wa miaka 100, alikuwa akijiona ni kama amekwisha kufa. Na alipokuwa akimtazama Sara mkewe, alikuwa akiliona tumbo lake ni kama nalo pia limekwisha kufa. Na kwa hivyo walipopewa Isaka, aliona ni kama Isaka alifufuliwa kutoka kwa wafu. Alijua ya kwamba kwa nguvu zake yeye mwenyewe hangeweza kujipatia mtoto, Na kwa hivyo alipokuwa akimtazama Isaka, alikuwa akimuona ni mtoto wa Mungu kwanza. Yeye mwenyewe alijiona akiwa wakili, na kwa hivyo alimruhusu Bwana Mungu afanye atakavyo na Isaka. Waweza kuwa una mtoto mdogo. Huyo mtoto wako mdogo unaweza kumnunulia peremende. Unampatia hiyo peremende na halafu unamwambia akupe. Unamwambia, "Dadi, hebu nipe hiyo peremende moja." Badala ya kukupa, anakataa na hata anaificha. Je, wewe unafanya kama mtoto huyo? Baba wetu wa mbinguni ndiye aliyekupa chochote ulicho nacho, na anapokuambia umpe kitu fulani, wewe unamzuilia, unakataa kumpa. Ibrahimu yeye hakumzuilia, hata mwanawe wa pekee Isaka hakumzuilia. Na kuna mwingine katika Biblia ambaye hata yeye hakumzuilia Mungu Baba kitu chochote. Ukisoma waraka kwa Wafilipi mlango wa 2 kifungu cha 5 hadi cha 8, utasikia ya kwamba Bwana Yesu alijinyenyekeza kwa Mungu Baba hata akafa msalabani kwa ajili yetu. Alijipeana kwa Mungu Baba, naye Mungu Baba akamtoa akiwa sadaka ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu hakumzuilia Mungu Baba hata uhai wake. Na sijui kama unajua ya kwamba Mungu Baba hakutuzuilia mwana wake wa pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 kifungu cha 16. Ili tuweze kupata msamaha wa dhambi, Bwana Mungu hakumtoa mnyama badala ya mtoto wake. Alimtoa mwanawe wa pekee, akamtoa yeye mwenyewe. Hakutuzuilia mwana wake wa pekee. Nawe usimzuilie kitu chochote, kama ni biashara yako, kama ni shamba, kama ni mali, na hata kama ni nafsi yako, usimzuilie. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika Mathayo 16 kifungu cha 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Mungu anataka usimzuilie kitu chochote, hata nafsi yako. Ibrahimu hakumzuilia Bwana Mungu hata mwana wake wa pekee, na jambo hilo lilimpendeza Bwana Mungu sana. Na kwa sababu lilimpendeza sana, alisema, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Bwana alimbariki Ibrahimu. Nawe kama unataka kubarikiwa, usimzuilie Bwana Mungu kitu chochote. Mtu mmoja ambaye alikuwa mchungaji alikuwa anatamani sana kujenga nyumba, ajenge nyumba nzuri ili awe akifurahia pamoja na familia yake. Yaani mojawapo ya ndoto zake za maisha ilikuwa kujenga nyumba nzuri. Na ili kuweza kuitimiza ndoto yake, mchungaji alifanya kazi kwa bidii, akaweka pesa katika akaunti yake ya banki, Na baada ya miaka mingi, hata ingawa pesa hazingetosha kujenga nyumba, alikuwa na pesa nyingi. Mchungaji akacholewa ramani na akawa yuko tayari kuanza kuijenga nyumba, huku akiwa na furaha tele na akiwa anaimba nyimbo za sifa kwa sababu ya kubarikiwa. Bwana Mungu alinena naye, akanena naye akamwambia, hizo pesa umeweka za kujenga nyumba, toa zitumiwe kujenga kanisa. Kama ni wewe ungetoa? Lilikuwa jambo gumu, lakini mchungaji alitii. Mchungaji na washiriki wakaijenga kanisa. Baada ya kuijenga kanisa, baba yake akamwita akamwambia, mwanangu, kuna kitu ninataka kukupa, na kwa sababu ninataka ukifurahie sana, wewe ndiye utaniambia ni kitu gani hicho ambacho ungependa nikupe. Kama nina uwezo, nitakupa kitu hicho. Mchungaji aliposikia hivyo, alimpatia baba yake ramani ya nyumba. Baba alitoa pesa na nyumba ikajengwa mpaka mchungaji akashangaa. Kanisa likawa limejengwa na mchungaji akapata nyumba. Mchungaji akabarikiwa. Nawe kuwa na imani, usimzuilie Bwana Mungu chochote. Muamini Mungu, mpende na umtumaini yeye, na hakika utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.